I'm recording this video to send a warning to some fellow idiots. Kuna vitu zingine zimekuwa zikifanyika. Unaweza fikiria paka, unaweza fikiria simba akinyeshewa, ufikirie pengine ni paka. Nimeamua kunyamaza, si eti mimi ni mjinga. Kunyamaza kwangu haionyeshi mimi ni mjinga. Mimi si mjinga. Hata saa hii niko kwetu, nilikuwa na off kidogo. But pia nimeona mambo zenu. Nimeona mambo zenu. Kuna ujinga zingine iko hapa sijui inaitwa channels. And if possible, I'll let a complaint. Na nitaongea na wakubwa wangu, wakubwa wenzangu. Kama kunaweza kuwa na uwezekano wa kumoderate some channels, waone vile some channels zinaweza kuwa control. Juu kuna ujinga imekuwa ikiendelea mbele. Na mimi hizo ujinga sitaki kutolerate. Na pengine sometimes kuna vitu zingine zinafanyika na unaweza pata huna mkono unaweza fikia. Kuna vitu zingine zimekuwa zikifanyika huku Kenya, of which lazima tukomee, watu lazima tuseme hizo vitu ni mbaya. Huwezi fungua from nowhere nasikia ati sijui wanafungua channels. So channels za kitu gani? Juzi kuna jamaa fulani wa IPOA, Mr. Dennis. Vile tulikuwa tume meet na wewe ukiwa kwa huyu mwenzako, mimi sitaki kumtaja, ukiwa kwa Sina David. Ni wewe nilikuona kama mtu mwenye unaweza at least uko na akili kidogo. But na IPOA officer unaenda unafungua channel. Channel za ujinga kabisa. Unaenda unafungua channels. Hadi wewe unaenda kufungua channel saa hii uko na channels. Eti sasa unataka nasikia unaomba. Uko na enough evidence. Hizo evidence zako za utakataka, my friends, hakuna mahali zitakupeleka. Na usipochunga, I don't want to threaten you. I don't want to send any threat to you. But what I can tell you is that you are so stupid. Usione nimeacha story ya Sina Dave, waache ufikirie mi ni mjinga. Hata mi nimekuwa nikiwafollow, shida huwezi jua mi ni nani. Na ukiona nimenyamaza, si eti niko na ufala zangu. Mimi mwenyewe kuna vitu nafuatilia, mi nafuatilia sheria. Niliona vile hata mambo zangu zimeangaliwa, sijui walienda kwangu, sijui wameongea na bibi yangu, sijui nini nini. Hizo ni mambo za utakataka kabisa and there is no evidence yenye inanitouch na hao watu. You deal with anyone unaweza deal nayo, lakini don't try me. Don't try me. Don't try me, Mr. IPOA officer, Mr. Dennis. Don't try me. And if you want to see the worst part of me, the bad part of me, the best side of me, the bad part of me, you try me. Make a trial to me and you will see me. Ask your fellow colleague, ask your colleague, ask your fellow officer. Ask even see Mr. Fred. Sahi ako wapi? Yes, kuna mambo zingine ukikuwa unaweza kuwa una grow. Unajua sometimes hata sisi tuko na personal life. And that's why I'm recording this video. For now you know what is being happening to Mr. Fred. Yako itakuwa the worst na sikudanganyi. Yako ndio itakuwa the worst na utajua mi ni half caste. Utajua mi ni half caste. Utajua mimi ni half caste. I don't lie to anyone. And lazima nifanye kitu nitafanya. Yako itakuwa the worst hata unaweza fika tutadeal na wewe hadi kwa kaburini wewe. Wewe unachimba kaburi yako wewe. Yako itakuwa the worst. I've been following your stupid things. Your mediocrities I've been following. And sometimes mnaweza niforce hata mimi niache vitu zangu, nianze kuwafuatilia personally. Na niache mambo na serikali. Na sitaki tufike hapo. Yangu itakuwa mbaya sana. Hujui nimedeal na watu wangapi.
Na ukiona nimenyamaza, si eti nimenyamaza eti sasa mmeniweza sana. We nasikia umefungua channel. And if possible, hiyo channel yako hata inaweza fungwa leo. Hiyo ni channel ya utakataka na hapo ndio sijui mnafanya nini. Why don't you just stick with your work? You are an IPOA officer, unalipwa na serikali. Mbona uko na hizo ujinga? I'm recording this video. Actually, this is my home. Hii ni nyumba yangu ya ushago. But mmeamua siwezi kuwa na amani mahali niko. Siwezi kuwa na peace tu. Yaani I can't have peace in my life just because I'm dealing with some idiots, stupid guys. I know what you have been planning to do. I've been following you. I've been following those channels. And I know what is happening. And I'm aware of everything. And you, Mr. Dennis, I'm warning you. I thought you were a nice person. You are guiding by the laws. But you are acting like you are now a stupid guy. How can a police officer who is being paid with Kenyans tax, you are creating a channel to do what? You will see the worst part of me, 100%. And for you, hii story yako ni mbaya sana. Lazima ni deal na wewe. Now I will deal with you individually. Nasikia unaenda church sijui nini. Hizo maombi mnaenda, my friend, hata mi leo nimetoka church. Actually, me, I'm dealing with those who break the laws. Actually, I was dealing with your fellow. You know what they did. You know what they have been doing. I gave you the evidence. And you failed. On the other side, me pia, we pia unaona mimi ni mbaya. So you are fighting against me. My friend, you are fellow idiots. I don't want to mention them by the names, but you are fellow idiots. They try by all means to fight me, but Mungu pia ako. Si eti hata mimi sina Mungu, mimi pia niko na Mungu wangu. Na hizo vitu zenye wanasema mambo za ujinga za utakataka, ati mara bibi yangu mara nini nini. Najua what they have been planning. But for you, nimeona we ni mtu mzuri lakini umekuwa na ujinga. I must deal with you. I must deal with you. Na we hata yako itakuwa rahisi sana. We kumaliza ni rahisi sana. Because you know no one, you have no support. Unlike the other people I heard that they are having some support. I was following them. Nilikuwa na follow YouTubes. Wako na followers wenye wana support. You don't have anything. And I must deal with you. Kama hao ndio walikuwa na support na wako niweza. My friend, sometimes tunakuanga na ujinga. Mimi saa hii nimetoka tu kwangu. Niko kwangu nimetoka ride. Hata as you can see, ndio nimetoka kuride. Nimetoka tu kuride leo, nilikuwa na place yangu, nimeacha gari yangu, nimetoka kuride. Then kufika napata some mtu amefungua channel ati ataenda maombi. My friend, I must kill. Let me not say I must kill, but you'll see the worst part of me. I will deal with you individually. And this time, utaniona. Kama wenzako wenye walikuwa na support hawakuwezana na mimi, sasa we ni nani? You're just a mere mediocre. Behaving like you don't know what is happening. Currently, your fellow officer is mad. You know. I don't want to mention the name of anyone, but you know your fellow officer, your friends is mad. Because what they have been doing to people, why don't you serve the people? Why are you serving the interests of other people? Why don't you serve the interests of the public? You are a police officer. And if you want to deal with me, if you want to follow my issues, my friend, ask those who have tested the worst part of me, like your friends. Ask them. They will tell you who I am. If I decided to show you the worst part of me, my friend, you will not like it. And for your information, You, I must deal with you. Yaani mtu hawezi kuwa na amani. Hata sahii najenga nyumba yangu, niko na vitu zangu najenga hapa. Then nasikia kidogo kidogo nasikia sijini, nasikia nani amefungua channel. Is that the only option watu sahii mnaweza kaa? Hadi ya police officer, an IPOA officer. That's so stupid. Unadanganywa na wale wajinga of which bado nawafuatilia kesi yao. Niliwaambia waachane na mimi but bado wananifuata. My friend, this time round nitaweka mambo na sheria kando na ni deal na nyinyi walai. Nitaweka sheria kando na ni deal na nyinyi. Nitaweka sheria kando na ni deal na nyinyi. Mwezi deal na mimi like this, my friend. Nitaacha kazi zangu. Sahii niko home, niko ushago. But mnani force ni post video. I must deal with you.